Da, maskini ya Mungu, Chado wetu anashindwa cha kufanya. Je, alie, acheke au auwe mtu? Najma anajiona yupo sahihi ingawa Mzanzibari hana mpango naye. Maskini ya Mungu, huyu si ndiye ambaye muda sio mrefu ametoka anaagana na rafiki yake wakipeana taarifa ama habari za kuwahi boti ili Mzanzibari aepe kwao. Kwa mantiki hiyo, huyu Mzanzibari alihitaji kumchepuka Najma kisha kurudi kwao. Sasa cha moto atakiona, kaka yake na Najma yupo njiani kupewa taarifa za mdogo wake na yale ambayo yametokea. Na mpeleka umbea yupo tu amekodoa vimacho mlangoni, hana lolote ngedere huyu, badala aingie ndani walau kutoa konde moja kwa huyu jamaa, yeye kabaki anapepesa kope nyeusi kama jina lake. Anyway, kwenye next episode Chado atafanyaje kama sio kurudi kwa Jojo aka Video Queen, na itakuwaje mpaka arudi, ingawa kaka yake na Najma ndiye anayeshikilia jimbo kwa sasa. Ni patamu hapo. Na ni upi usalama wa Mzanzibari? Je, atarudi Zanzibar na kipenzi hiki kifupi zaidi ya kulikimbia geto ambalo hivi karibuni kungesikika taarifa mbili, aidha mtu kazikwa au kadungwa konde la koo. Haitoshi, Najma na shosti yake punde wakikutana watashauriana nini? Nadhani hayo maswali yanakupasua ubongo. Sasa kaa mkao wa kunolewa ubongo, and tuanze na hili hapa. Punde baada ya Chado kurejea nyumbani kwake ama kukaa pahali popote, kumbukumbu nyingi zitakazopita kwa hedi yake ni Najma ama namna Najma kamsaliti, huku mwanzo alionyesha kuwa karibu naye zaidi na kumlaumu, kumbe na yeye ndiye yule kuruka njia wa kushauriwa. Hivyo maamuzi ya Chado yatakuwa katika pande mbili, aidha kurudi kwa Jojo na kumkuta Jojo tayari anamilikiwa na kaka wa Najma, au kubaki na Najma baada ya kukaa na kuyazungumza. Najua hata wakikutana Chado atabaki kuumia sana, na kwa bahati mbaya ni mwanafunzi. Vipi kama kapata mimba? Chado atakuwa katika wakati gani ingawa Mzanzibari anataka kuepa? Hivyo kama Chado akaamua kurasimisha kuwa Jojo alinipenda ila nilijitunza kwa ajili ya Najma, na Najma mwenyewe ndiye huyu kadungwa kimbora na Mwarabu wa Zanzibar, hivyo sina budi kukaza kwa Jojo. Japo huku kwa Jojo hakuna usalama kabisa. Kaka Najma anamiliki ama tuseme anamiliki kambi. Je, unadhani atakuwa tayari kuona Chado anabeba ugali wake ingawa yeye hajautafuna vyema? Hivyo tunapaswa kuwa makini, huenda kukazuka mgogoro mzito kati ya Chado na kaka wa Najma. So far huyu Mzanzibari kama akajulikana usoni pa kaka wa Najma, usalama wake utakuwa wapi? Namuonea huruma sana, labda ajichimbie kwa sakafu, ajifukie ama kujizika. Sijui kama maneno ambayo Chado kaambiwa na Mama Ngwengwe juu ya Najma kutaka kutafunwa na Jackson katika harakati za kuikomboa nyumba pamoja na ukweli wote kuhusu Chado, na kama yatamuingia hayo akilini, basi Najma na kujiona yeye ndiye mkosaji mkubwa, basi atapiga magoti na kuomba msamaha, na kisha Chado na Najma wakawa tena wapenzi kwenye umoja. Na hii itafaa sana kwa sababu hawa ni nyota ambao kama wakitengana basi na mashabiki nao wanatengana. Ila hofu yangu Najma kuwa na mimba ya Mwarabu halafu wakwenda jela au Chado, da, nitaumia sana kwa kweli. Cheusi kama kawaida yake, yeye ni yule wa kusababisha vita na kupeleka taarifa na umbea, halafu anapita hivi. Sasa muda wake utafika wa kujua kuwa yule ambaye anampenda naye anapendwa na watu wawili. Sasa sijui atampea nani huo umbea, ingawa hajali kuona mpenzi wake ambaye anampenda na bado hawana mapenzi ila anampenda tu. Chado pamoja na kaka yake na Najma bado anagombania jimbo. Japo kama Najma atakutana na shosti yake ambaye walishauriana kwenda kupiga kamnyweso na kumpasha habari hizo juu ya mambo yaliyotokea na kuambia atajuta. Unajua ni kwa nini? Yaani kaka wa Najma kumfahamu rafiki mharibifu kwenye ushauri, halafu Chado na yeye amjue huyo mtu. Je, patakuwa pakukalika hapo? Yaani wewe unamfahamu muhusika wa tukio baya, halafu unampelekea taarifa muhusika wa lile tukio ambaye anahusika na umiliki wa yule mtu. Unadhani pataeleweka? Perfect. Nadhani unaona namna vita inakuja kuwa ya moto hapo mbele. Hakika kwenye next episode mambo ni moto sana. Well, karibu Kibox Media na Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu Prediction review and analysis ya matukio ambayo huenda yatakuja kutokea kwenye next episode ya Mission Impossible series. So far nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda, nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unanifuatilia kwa umakini mzito ili ubongo uweze kunooleka na kusafishika zaidi. Hii itakusaidia kuelewa zaidi kuhusu analytical review kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo, nina hakika unaweza kupata kwa kasi kidogo, but usijali, Timothy I'm here, nitakunoa ubongo mpaka kieleweke. Na sasa tuchape kazi. To be honest, nimeumia sana kutokana na situation ya Chado kwa namna kalia kwa uchungu mzito, yani ipo tayari kumdunga Najma makofi mdundiko walau mashavu ya vimbe kama afkeki ili ajute, ila basi siwezi ingia kwenye simu na nikatokezea kwenye simu kisha nikampiga makofi. Muda huo nawaza huenda Najma au Chado akachukua maamuzi magumu, yani mmoja kati ya hawa akachukua maamuzi magumu zaidi, kwa mfano kujiua, maana furaha yake ni Najma kwa upande wa Chado. Sasa sijajui itakuwaje, hivyo tujiandae kwa jambo lolote lile, ila hata kama Cheusi amebobea kwenye umbea kazidi sasa. Kwa staili hii anapaswa kufinywa na vijiko kisha tumfunike na vitenge. Anyway, before nikuage, umeumizwa kwa kiasi gani baada ya kuona Chado katendwa live na huyu Najma afanye nini kwa sasa, mbali na kuomba msamaha kwa Chado pamoja na kurudi shule? Lakini pia usalama wa Ngwengwe upo wapi na misala yake kuiba pesa kwa baba yake ili michongo iende? Na Najma akija kujuzwa hayo yote ambayo Ngwengwe aliyafanya ni kwa sababu ya kuweza kuikomboa nyumba yao, hii itamuumiza Najma ama atachukulia poa? Drop comment yako, wanafamilia Kibox Media watambue hoja zako, wakupe like na kukujibu kulingana na maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments yenye misamiati tata basi itafutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media family. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media family, they will respond it if possible. Ciao.